Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninatumaini kwamba kila mmoja wetu amekuwa na siku njema. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nataka tu kusema kwamba wakati tumekutana na Mama Jordan, wakati ananisisitiza sana niweze kumpatia watoto, mimi nilimwambia kwamba sina shida na kukupatia watoto ama kuwapatia watoto, lakini tu mpaka nitakapojiridhisha kwamba DNA inasema kwamba watoto sio wa kwangu, sitakuwa na shida wala sitakuwa na wasiwasi kukupatia watoto wako. Lakini wakati amekuja pia Boniface, aliniambia, nilimwambia pia the same same chenye nimemwambia Mama Jordan. Nikamwambia vile vile kwamba sina shida na nyinyi wala sina shida na wewe kuhusu watoto ama kuhusu kukupatia watoto. Lakini akaniambia kwamba yeye ana uwezo wa kunifanya vyovyote vile ninavyotaka na anaweza kunipatia, ananipatia ofa ya 1,000,000 niweze kuachana na kufanya DNA, niachane na hayo maneno kabisa, niweze kumpatia watoto. Na Mama Jordan pia wakati nimemtajia swala la DNA aliniambia kwamba wewe si uachane na DNA kwa sababu kwanza utapata wapi pesa. Sasa watu wa Mungu, inawezekana labda mimi ni mtoto mdogo sana ama maybe sijui mambo mengi sana kuliko nyinyi. Ninataka tu mjiulize kama ninavyojiuliza kwamba hawa watu kwa nini hawataki mimi nifanye DNA? Mama Jordan aliniambia niachane na DNA kwa sababu sina pesa ya kufanyia DNA. Boniface akaniambia ana uwezo wa kunipatia hata shilingi 1,000,000 ili niweze kuachana na DNA. Sasa watu wa Mungu, nyinyi unajua ni watu wazima. Na nyinyi kama watu wazima ninataka mjiulize na mtafute majibu kwamba kama wao wanajiamini, kwa nini waseme niachane na DNA? Na kama Boniface anasema kwamba watoto ni wa kwake, kwa nini yuko tayari kunihonga shilingi 1,000,000 ili niweze kuachana na DNA? Ninajua nyinyi ni watu wazima, mpaka hapo mtakuwa mmeelewa nini ambacho ninamaanisha. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi sipambanii kitu ambacho sina uhakika nacho, na wala sing'ang'ania hao watoto eti kwa sababu sina uhakika nao ama maybe nataka tu kuwatesa na vitu kama hivyo. Mimi ninapambania haki yangu na ninaamini kabisa hawa Jarini na Jordan ni watoto wangu. Kwa hiyo wao wako tayari, Boniface yuko tayari kunipatia shilingi 1,000,000 ili niweze kuachana maneno, na Mama Jordan pia ananiambia niachane kwa sababu siwezi kupata pesa ya DNA. Nataka niwaambie hivi watu wa Mungu, mpaka hapo mtakuwa mmejua nini ambacho kinaendelea kwenye vichwa vyao, kama ni ukweli ama ni uongo. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba mimi nina haki kwa upande wangu, lakini najua DNA itakwenda kusema ukweli na Mungu atakwenda kwa upande wangu. Mbarikiwe sana watu wa Mungu.